Ujio wa kocha mpya wa wekundu wa Msimbazi Simba ambaye anatajwa hivi karibuni, ambako kama msikia hapo CEO Senzo Masingiza akiweka bayana kuhusiana na ujio wa kocha huyo mpya baada ya kuachana na Patrick Aussems Uchebe ambaye ameondoka nchini mara baada ya mkataba wake kuweza kusitishwa ghafla kutokana na matendo mbalimbali, lakini pia maridhiano ya bodi pamoja na alikuwa ameajiriwa na mzungumzia Aussems. Na sasa imeripotiwa kuwa kocha mpya wa Simba Beston Chambeshi, raia wa Zambia, amevunja mkataba wake rasmi na timu yake ya Nkana ili apate nafasi ya kujiunga na timu yake mpya ya Simba muda wowote kuanzia sasa. Chambeshi alivunja mkataba wake na timu yake ya Nkana ambayo Mtanzania Hassani Kesi Ramadhan anacheza na amecheza na jana ili kupata nafasi ya kuitumikia Simba ambako anakuja kuchukua mikoba ya Patrick Aussems Uchebe aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo. Mfumo anaotumia Chambeshi ikiwa anafundisha ni ule pasi nyingi na kasi na nguvu ndani ya uwanja. Anatarajiwa kusaini mkataba muda wowote ndani ya Simba. Aliamua kuaga rasmi mabosi zake hao kabla ya kuja Bongo ili amalizane na mabosi wake wapya, huku mwanaye Junior Chambeshi akithibitisha kwamba baba yake amevunja mkataba rasmi ndani ya Nkana the Red Devils. Lakini ujio wake pia unatajwa kuja kuwa na mapinduzi kwa zaidi ya wachezaji 7 wa Simba ama 6 hivi ambao huenda wakaondoshwa ama panga likawapitia kutokana na kwamba yupo karibu kabisa na dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 16, na baada ya hapo watasajili baadhi ya wachezaji kuendana na nafasi ambazo watawaondoa wachezaji kadhaa wa kadha. Anatajwa Pascal Serge Wawa anaondolewa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba pale kwa ujio wa mwalimu Chambeshi ambaye tayari mazungumzo yameshakwisha kumalizika, inasubiriwa muda wa kutangazwa tu na wekundu hawa wa Msimbazi Simba kama ambavyo wenyewe wamezungumza kunako mkutano wao mkuu. Lakini wengine ambao wanaondolewa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba ni wa Brazil wote watatu. Inasadikika kwamba mwalimu Chambeshi ametahadharisha kwamba waondolewe hao wachezaji kwani hawaendani na kile ambacho anatamani kuja kuwafanyia Simba. Lakini mchezaji mwingine ni Kennedy Juma na mwingine ni Clatous Chota Chama pamoja na Yusufu Mlipili. Hii ni listi ya wachezaji ambao wanatajwa kwamba wanaondolewa, nikikutajia Pascal Serge Wawa wa Brazil wote watatu, Kennedy Juma, Clatous Chota Chama Triple C pamoja na Yusufu Mlipili. Hawa wanatajwa kuondolewa kwenye dirisha dogo la usajili ambalo linafunguliwa Disemba 16 mwaka huu, na baada hapo litafungwa Januari 15 ama 16, na baada hapo mwalimu atakuwa sasa ameweza kupata kikosi kile anachokihitaji yeye kuendana na matakwa yake ama namna anavyotamani kikosi chake kiwe, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Chambeshi anakuja nchini ambako kumekucha sasa. Simba wenyewe wakitaraji kumtangaza Jumatano, ambako baada ya hapo tayari yuko nchini na mazungumzo yameshakwisha kumalizika. Kinachosubiriwa ni kutangazwa rasmi siku ya Jumatano, na tayari kila kitu kimalizana na wekundu hao wa Msimbazi Simba ambao wameweka heshima kwa kuhakikisha pia kwamba nidhamu imekuwa ni kitu kikubwa kwao, kama ambavyo jana pia amezungumza mwekezaji Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi. Lakini pia ili kwa miaka miezi na juzi Jumamosi pia ikafikia ile siku muhimu kwenye soka la Tanzania, ndio klabu ya Simba ikazindua uwanja wao ama viwanja vyao viwili vya mazoezi vilivyopo Bunju jijini Dar es Salaam. Hongera sana kwao, tunajivunia wao. Simba ina miaka zaidi ya 80 tangu kuanzishwa kwake mwaka 1936. Kwa miaka yote hiyo haikuwa na uwanja wao wa mazoezi tu, ililazimika pia kulipia shilingi 500,000 kwenye viwanja vya kukodi ili wachezaji wapate nafasi ya kufanya mazoezi. Ilikuwa ni aibu sana kwao na walitumia gharama kubwa kweli kweli kulipia fedha kwa ajili ya kufanya mazoezi tu. Lakini pongezi kubwa kwa mfumo waliochagua ambao leo hii unaleta matunda makubwa sana kwenye soka letu na heshima pia kwa Tanzania kupitia TFF. Na mimi hili pia mnaliona kwa undani zaidi. Simba iliamua kuingia kwenye uendeshaji wa klabu kwa mtindo wa hisa. Mwekezaji mkuu Mohamed Dewji almaarufu kama Mo alichukua hisa kwa asilimia 49 na klabu imebakiwa na asilimia 51. Hapa mageuzi ndipo yalipoanzia, na baada ya hapo Simba wakafanikiwa kurejea kwenye Viwango vya kurejesha mataji mawili ya ligi kuu, kisha wakafanya kweli kimataifa baada ya kucheza hadi robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Haya ni mafanikio makubwa kujiendesha kisasa. Ukiachana na hilo, pia wamefanikiwa kujenga viwanja vyao viwili vya mazoezi, kimoja cha nyasi asilia na kingine cha nyasi bandia. Hapa inategemea sasa na inategemea na kocha anataka kufanya mazoezi kwenye uwanja upi. Kongole kwao. Kocha mpya anakuja na rasmi kuja kwake anaanzia kwenye uwanja wa Mo Simba Arena ambao jina hilo limepitishwa na wanachama kwenye mkutano mkuu wa 2019 uliomalizika na kufungwa na kaimu mwenyekiti Mwina Kadiguda uliokuwa na viongozi kadhaa wa kadha, mgeni rasmi akiwa ni Tulia Ackson, naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambako pia ni mwanamama na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Na ukiangalia hili linawezekana baada ya kuachana na mfumo mmoja kuongozwa na wanachama, halafu wanachagua mwenyekiti au rais ambaye anakuwa hana malengo sahihi na klabu. Tulio awali wakati wa mfumo wa wanachama pekee walipitia viongozi kadhaa ndani ya timu hiyo, na kwenye kampeni walitumia maneno matamu kweli kweli ya kuwadanganya wanachama wao ili wawape kura, lakini mwisho wa siku hakukuwa na maendeleo wala mafanikio yoyote. Kila kiongozi aliingia madarakani aliona kama ni kitu kigumu sana chini ya Mo Dewji. Naona hili limewezekana, kumbe kila mtu akiamua inawezekana. Tufanye kazi, tuache maneno. Angalia leo hii hapa, hata wapinzani Young Africans nao wameanza mchakato mdogo mdogo, lakini naona wazi kama itachukua muda mrefu kukamilisha kile ambacho wamepanga kukifanya. Hili ni kutokana na mifumo ama mfumo uliopita ama uliopo ndani ya Young Africans, kama pia wanashindwa kuwalipa wachezaji, na tumesikia taarifa ambayo imeshakwisha kutoka kuhusiana na baadhi ya wachezaji wanne, David Mulinga, kina Lamine Moro. Lamine Moro ndio aliyethibitishwa kabisa kwamba yeye tayari ameondoka nchini na amewaga wenzake, lakini captain, namzungumzia captain wao, captain wa Young Africans, namzungumzia captain Shishimbi ambaye tayari pia ameweza kuaga kwa niaba ya baadhi ya wachezaji hao. Lakini David Mulinga anatajwa kuondoka kwa sababu pia fedha ama salari zinaonekana kuchelewa, lakini pia tukitazama miezi yenyewe hii na mengine mbalimbali yakiendelea, sikukuu na mengine mbalimbali, kwa hiyo huenda wamechachamaa zaidi hapa kutokana na kukosa fedha za kufanya manunuzi kwa ajili ya familia na mengine mbalimbali. Lakini Young Africans na wenyewe pia wanahitaji mabadiliko makubwa, wanapaswa kubadilika, wasione kama wanaiga kama na wenyewe wasione kama hili linafaa kuiga. Na ngoja niwaambie kitu, kuiga maendeleo ni kawaida sana, tena mnaweza kufanya vyema zaidi ya wale waliotangulia. Ni naibu na ni aibu mpaka leo klabu hizi kongwe kuonekana zinashtuka sasa, lakini kwa kuwa Simba wameshafanya tuwapongeze. Na sasa kazi ya mie kwa Young Africans, kwani wao pia ni kama kioo kwa timu zingine kibao. Tena imeanzishwa mwaka 1935 na timu pia zilizochipukia kibao. Ni aibu kila siku kukodi viwanja kwa ajili ya mazoezi tu, aibu kubwa sana. Tena Young Africans mataji mengi makubwa na wana mtaji mkubwa wa mashabiki, inapaswa kubadilika na kujiendesha kisasa. Mpira wa sasa ni fedha na hilo halikwepeki, lakini mara kadhaa Manara hupenda kuita fedha, na ndivyo ambavyo unaweza ukasema kwamba mpira wa sasa ni uwekezaji, na uwekezaji mara zote si maneno kwamba nitawekezea Young Africans inatakiwa kuwekeza fedha, na hichi ndicho ambacho natamani kukiona. Kama utakumbuka kipindi Young Africans ipo chini ya mwenyekiti Yusuf Manji, ilikuwa na wachezaji waliowahi wenyewe waliowahitaji na waliokuwa wakiwataja, fedha kwao haikuwa tatizo kama ilivyo sasa. Sasa wanajangwani wakubali wakatae, wanahitaji muda wa aina hiyo ili kurejea kwenye mstari wao. Nitarejea panapo majaliwa na uhai tena kuwazungumzia Young Africans, lakini kubwa zaidi kumbukumbu zao zibaki kujiuliza, je, imewezekanaje kwa Simba na kwao inawezaje kushindikana? Hili linakuja mara baada ya kutajwa kwa baadhi ya thamani ambayo huenda ikachukua muda kwa Young Africans kuweza kuipata na kukamilisha viwanja vyao. Baadhi ya wachezaji ambao wanatajwa kuondoka Young Africans ambao ni pamoja na kina Sane Urikob, ambaye pia anatajwa miongoni mwa wachezaji ambao naye ameshakwisha kuandika barua baada ya kuamua kuandika barua ya kuvunja mkataba ambako na klabu ya Young Africans, na tayari amekwisha kuondoka sasa nchini, ambako aliandika barua bila kujibiwa lini atalipwa pesa zake, akaona sio kesi, akaondoka zake. Na taarifa imesema kuwa Urkob amekuwa akiwauliza mara kwa mara juu ya malipo yake, na wao wamekuwa wakimpiga kalenda ama chenga za hapa na pale, ambako imeeleza kusema kuwa kila mara mchezaji huyo alipowahi kukumbushia kulipwa fedha zake hizo, viongozi wamekuwa si wa kweli, ikabidi mpaka afanye maamuzi hayo ya kuondoka nchini. Urkob ambaye hivi sasa pia alikuwa katika ramani nzuri kabla ya kuandika barua hiyo na kuondoka kuelekea kwao, na hakuna taarifa za urejeo kama watarejea, na hili rasmi sasa na kuletea kupitia hapa Dream Online TV kwamba mchezaji huyo sio tena mchezaji wa Young Africans na ameshakwisha kuondoka akiungana na wenzake kina Lamine Moro pamoja na kina David Jumba Falcao Molinga ambaye hawa walikuja kupitia mikono ya Papa Mwinyi Zahera, watu wakihusianisha mrengo huu na mengine mbalimbali. Simba nao inatajwa kocha mpya anayekuja huyu, niliweza kutajia, nimekutajia Beston Chambeshi kutokea Nkana the Red Devils ambaye tayari amevunja mkataba kule, na inaripotiwa kuwa Beston Chambeshi raia huyo wa Zambia tayari amevunja mkataba wake rasmi na timu yake ya Nkana, na ili apate nafasi ya kujiunga na timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambako tayari yuko nchini jijini Dar es Salaam kwenye hoteli moja ambayo haijatajwa, ambako Simba amemficha hapo, ambako siku ya Jumatano iliyotajwa ndiyo siku rasmi ambayo ataweza kuweka bayana ni saa ngapi, lakini pia sio nani tena kwamba Chambeshi ndiye anayetajwa kutokea Nkana the Red Devils ambaye pia alishakuja na timu hiyo hapa nchini. Lakini pia Mtanzania, mchezaji wa Kitanzania Hassan Kesi Ramadhan ni mchezaji ambaye ametokea hapa nchini Tanzania na ndiye ambaye ametupenyezea taarifa hii pia kuhusiana na kocha huyo kuvunja mkataba huko, lakini ikiwa inatajwa ndio tetesi za awali hizo za kutua nchini Tanzania. Nasi tunasubiri tangazo rasmi siku ya Jumatano, na baadhi ya wachezaji niliweza kutajia akiwemo Pascal Sergi wao Brazil watatu, Kennedy Juma pamoja na Clatous Chota Chama pamoja na Mlipili wanatajwa kwamba wataondolewa kikosini hapo, mwalimu akiwa na malengo yake na tayari akiwa hapa nchini ameshakwisha kuisoma timu na anaifahamu timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa sababu alishawahi kucheza nayo na ametoa ripoti yake ya kuhitaji baadhi ya wachezaji kunako dirisha dogo la usajili linalofunguliwa Disemba hii 16, ikiwa bado siku chache kwenda kufunguliwa kwa dirisha hilo ambalo litatoa ruhusa ama fursa kwa timu mbalimbali zikiwemo Young Africans na timu zingine mbalimbali ambazo zina nafasi ya kuweza kufanya usajili wa baadhi ya wachezaji katika nafasi mbalimbali hizo, akiwa na mikakati yake na mchezo wake haswa ambao huwa anautumia ni mchezo wa pasi nyingi, wa kasi na nyingine. Amekuwa na formula tofauti tofauti, licha ya baadhi pia ya namna ambazo amekuwa akifanya, ambako anapiga pasi nyingi, kasi na nguvu ndani ya uwanja. Anatarajia kusaini pia mkataba ule wa jumla sasa wa awali tayari, na kuna baadhi ya mambo bado hayajakaa sawa, na baada ya hapo Jumatano atatangazwa rasmi mbele ya hadhara ya Tanzania. Je, itakuwa ni saa 7 kama ilivyokuwa ikitumika katika sajili za msimu uliopita ambako ilifanyika kunako dirisha kubwa la usajili, ilikuwa ikitumia muda wa saa 7 za mchana kutangaza baadhi ya wachezaji akiwemo Brazil ambao leo wanatajwa kwamba huenda nao pia wakaondolewa ama panga likawakatizia, na Kennedy Juma naye alisajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, naye anatajwa pia kama anaondoka. Na yote haya yanakujia wakati huu ambao dirisha dogo la usajili nalo liko mbioni kuweza kufunguliwa rasmi 16 Disemba na kufungwa Januari 15, ikiwa ni moja wapo ya tarehe ambazo hizo sasa zitakuwa ni marekebisho kwa klabu mbalimbali kunako ligi kuu Tanzania bara. Simba ndo bado ni mabingwa watetezi, lakini pia wako kileleni pale kunako ligi kuu Tanzania bara, wakiongoza ikiwa na pointi zao 25 baada ya kucheza michezo takribani 10, wakifanikiwa kushinda michezo 8 na kutoa suluhu mchezo mmoja, huku akipoteza mmoja dhidi yao na Mwadui. Wakati huo mchezo wa mwisho Simba anacheza ulikuwa ni dhidi ya Ruvu Shooting, ambako ndio mwalimu Patrick Aussems Uchebe Bernard Aussems akiongoza timu hiyo kuweza kupata ushindi wa goli 3-0, na baada ya hapo ndipo kamati ilipofikia mwisho na maagano rasmi yeye pamoja na bodi Wakashindwana na ndipo hali ikafarakana, mambo yakawa sivyo sivyo, na ndio akaondoka nchini akiwa ameacha maneno kadhaa wa kadha kwamba uongozi ili Simba iweze kukua inahitaji ipate kwenye bodi kuwe na watu wenye elimu, lakini pia watu ambao sio waongo, kitu ambacho pia kilijibiwa na Haji Sunday Manara kupitia Wasafi FM ambako ilikuwa ikiongozwa na kina Maulid Baraka Kitenge, akiwemo kina Ahmed Ali au sio, lakini pia wakizungumza wengine kadhaa wa kadha ambao ilikuwa ni katika kuona kwa namna gani pia ambavyo ufafanuzi juu ya hili linawezekana. Lakini sasa ajenda kubwa ni uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba, Mo Simba Arena, lakini pia kocha mpya ambaye anatajwa siku ya Jumatano ni siku ya kumweka hadharani wazi wazi wa Tanzania na wanasimba wamfahamu, lakini pia kuweza kujua ni kwa namna gani malengo yanafikiwa. Pia ilikuwa ni mkutano mkuu wa mwaka 2019 ulikuwa ni wa kufunga hesabu, kusoma mahesabu, lakini pia kutoa tathmini, lakini pia kueleza kwa namna gani waliomfukuza Aussems, nini kilichosababisha na mengine mbalimbali. Kwa upande wa CEO wa Simba Senzo Masingiza alikuwa na machache ya kuzungumza katika mkutano huo, ikiwa ni pamoja na kuzungumzia swala la nidhamu kwa mapana yake, lakini kubwa zaidi jingine akaweka bayana kuhusiana na kocha atakayetangazwa ni lini na wakati gani. Yote kwa yote alikuwa ni hadharani moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novati, ungana nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu zingine zenye uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani, na mimi nitakuchambulia kwa kina zaidi. Inawezekana una maoni binafsi, tembelea akaunti yangu ya Instagram pamoja na Twitter @KevinNovati. Baada ya hapo utakuwa umefika sehemu nzuri na salama. Lakini pia kupitia Dream Online TV tunayo akaunti yetu ya Instagram, unaweza ukatembelea pale @DreamOnlineTV. Baada ya hapo ukaacha maoni yako kwa ujumla, nitayasoma. Lakini pia usisahau kuacha maoni yako hapa nami nitasoma, lakini pia usisahau kusubscribe kama bado, lakini kama tayari nikwambie shukrani sana. Lakini ni kocha naye Senzo Masingizo, ufafanuzi kidogo kuhusiana na kocha anayekuja toka nchi gani, lini atangazwa na mengine mbalimbali, aliyesema kunako mkutano mkuu wa 2019 ambao ulifanyika mbele ya wanachama waliokubali uwanja kuitwa Mo Simba Arena kule Bunju B, viwanja viwili, A kikiwa ni nyasi asilia, B kikiwa ni nyasi bandia. Lakini pia Haji Sunday Manara akitoa ahadi ya kufanya harambee ambayo huenda ikawapeleka katika kujenga uzio ambao huu utakuwa ni unaozunguka uwanja ukiwa una gharimu matofali 90,000, na kwa haraka haraka akafanya harambee iliyoingiza zaidi ya milioni 55, lakini pia Mo Dewji akiahidi kutoa milioni 500 kwenye bilioni 2.5 ambazo ni ujenzi awamu ya pili ukiunganisha academy pamoja na vyote ambavyo vinahitajika ikiwemo gym, lakini pia kambi, lakini swimming pool na mazingira yote ambayo yanahusisha mazoezi ya wachezaji ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nidhamu, nidhamu, nidhamu. Senzo Masingiza, mtendaji mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba, huyu anatokea Afrika ya Kusini, lakini hapa kwa Tanzania alizungumza Kiswahili kwa kuyasoma baadhi ya mambo ambayo aliweka bayana. Senzo Masingiza, karibu kwa kutoa machache kati ya yale ambayo alizungumza kwenye mkutano, naamini unatamani kuyafahamu. Karibu.
Vipaji kuhakikisha kuwa tunatoa wachezaji wetu wenyewe kama ilivyokuwa hapo awali. Tunahitaji kufuata njia hiyo. Tuna mchezo muhimu na watani wa Jazi mwezi Januari. Napenda kuwahakikishia kuwa maandalizi na mambo yote yahusuyo mchezo ulio yapo tayari. Wachezaji watakuwa kambini na tangazo la nani atakuwa kocha mkuu mpya na benchi la ufundi litatoka rasmi Jumatatu ijayo.
Hapo tumeelewa hapo.
Malengo yetu ya klabu ya Simba yatawezekana tu ikiwa Itatupa ushirikiano.
Hapo tumeelewa sasa.
Ningependa kuchukua maneno machache kutoka kwa hayati Baba wa Taifa ili kuwepo na maendeleo ya kweli, watu wanapaswa kushirikishwa. Development requires all of us to be part of it. For us to succeed as Simba, we need your support. These players need your support. They don't need you to be booing them to say, oh, we need to say Simba